Gilly Bonny Online TV.
Halmashauri Kuu ya Chama Taifa ilikaa na kujadili mambo mbalimbali na kuyatolea maamuzi. Kati ya mambo hayo ambayo chama kimeyajadili, halmashauri ya chama imeyajadili ni pamoja na uteuzi wa nafasi mbalimbali. Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa mwaka 2024 mwezi wa 3 wa chama uliacha baadhi ya magepu ambayo wananchi wanatakiwa kuyafahamu, hasa nafasi kubwa mbili ya kaimu naibu katibu mkuu bara na kaimu naibu katibu mkuu Zanzibar. Halmashauri Kuu ya Chama Taifa imeridhia kumteua ndugu Esther Okoth Thomas kuwa naibu katibu mkuu upande wa bara. Halmashauri Kuu ya Chama Taifa pia imeridhia kumteua ndugu Omari Ali Shehe kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Pamoja na teuzi nyingine, katibu mkuu wa chama aliomba halmashauri kuu iridhie kupitisha wakuu wa idara mbalimbali za chama. Halmashauri Kuu ya chama imemthibitisha ndugu Shaweji Mketo kuwa naibu katibu wa organization na mafunzo ya wanachama na kuziba nafasi ya ndugu Esther Okoth Thomas ambaye yeye sasa amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu bara. Uteuzi huo wa ndugu Sheweji Mketo alikuwa ni katibu wa idara ya haki za binadamu kabla hajakuwa na kuhamishiwa kwenye kuwa katibu wa organization. Pia halmashauri kuu ya chama imethibitisha uteuzi wa ndugu Severina Mwijage kuwa naibu katibu mkuu wa ngome ya wanawake taifa. Uchaguzi pia wa mwezi wa 3 ulichagua viongozi wa ngome mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa ngome ya wanawake, na nafasi hii ya naibu katibu wa ngome ya wanawake taifa ilikuwa wazi. Kwa hivyo tarehe 25 halmashauri kuu ya chama taifa imemthibitisha Severina Mwijage kuwa naibu katibu wa ngome ya wanawake. Lakini pia halmashauri kuu imethibitisha uteuzi wa ndugu Mbarara Maharagande kuwa katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi. Nafasi hii ilikuwa ya ndugu Sheweji Mketo ambayo halmashauri kuu ya chama jana imeridhia apelekwe kwenye idara ya organization. Katika hatua nyingine, halmashauri kuu pia ya chama taifa imethibitisha uteuzi wa ndugu Hamisi Ali Salum kuwa naibu katibu wa idara ya organization na mafunzo na uchaguzi. Kwa hivyo huyu atachukua nafasi ya ndugu Ali Shehe ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar. Pamoja na masuala ya uteuzi, halmashauri kuu pia ya chama imejadili kwa kina maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba niwafahamishe tu kama ratiba ilivyotoka, tarehe 27 Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo halmashauri kuu ya chama taifa ilitoa maagizo, na agizo la kwanza kubwa ya kwamba chama cha ACT Wazalendo hakitaacha mtaa hata mmoja, vijiji hata kimoja, na vitongoji vyote nchini hata kimoja kusimamisha wagombea. Kwa hivyo halmashauri kuu ya chama imetoa rai hiyo kuhakikisha tuna wagombea kwenye maeneo yote yanayogombaniwa kwenye serikali za mitaa. Kwa takwimu tu Tanzania, kwa takwimu za mwisho sasa, kama zitatoka nyingine tarehe 16 tutawafahamisha, lakini kwa takwimu za sasa vijiji viko 12,319, vitongoji viko 64,384, mitaa iko 4,263. Na nafasi zote hizo, ili upate kama chama wagombea kote huko tunaposimamisha, ni lazima uwe na wagombea 410,256. Nayo furaha kuwatangazia kwamba chama cha ACT Wazalendo kina mtaji wa wanachama, Tayari watu wameshaanza kutia nia, na niwafahamishe tu, tutasimamisha wagombea maeneo yote, kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa. Naomba nirudie kwa msisitizo kabisa, chama cha ACT Wazalendo kitasimamisha wagombea kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa na kila tawi. Lakini pamoja na mambo hayo ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunafahamu na jana mmemsikia kiongozi wa chama, kuna kesi imefunguliwa kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hilo halitotuzuia kama chama kujiandaa na kufanya maandalizi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanachama tunao, wanaotuamini tuko nao, viongozi tuko imara kulielekea hilo. Ndugu waandishi wa habari, jambo kubwa lingine ambalo liliongelewa kwenye halmashauri kuu na kupitishwa adhimio ni pamoja na program ya mikutano ya hadhara na program za hamasa za chama. Kama mnavyofahamu, tulianza awamu ya kwanza ya ziara tulioita wanachama milioni 10 ndani ya miezi 10. Ilifanyika kwa ufanisi mkubwa kwenye mikoa 22 ya Tanzania bara na majimbo 125. Na ziara hiyo imezaa matunda makubwa. Tumepata wanachama wengi, tumepata kuungwa mkono kwa asilimia kubwa sana. Halmashauri Kuu ya Chama Taifa imeagiza ziara hiyo ifanyike kwa awamu ya pili. Na niwatangazie, ziara hiyo itaanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 9, awamu ya pili ya ziara ya wanachama milioni 10 ndani ya miezi 10. Lakini mfahamu, awamu ya kwanza haikugusa mikoa yote na majimbo yote. Kwa hivyo halmashauri kuu ya chama imesema ni muhimu sana mikoa iliyobaki na majimbo yaliyobaki yaguswe ili kukiongezea ufanisi chama chetu. Mikoa kama ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Mbeya, Iringa na mikoa inayoenda hiyo nyanda haikufikiwa. Mkoa wa Dar es Salaam na Morogoro haukufikiwa. Awamu hii ya pili itafikia hiyo eneo. Kwa hiyo ile timu ya viongozi wetu mahiri ambao waliongoza ziara awamu ya kwanza wataongoza pia ziara awamu ya pili wakiongozwa na kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy Semu. Lakini pia kamati kuu ya chama taifa iliadhimia kwa sababu ya ukubwa wa mkoa wa Pwani na umuhimu wa mkoa huo kichama, tumeona ni vyema tugawe mkoa wa Pwani kwa mikoa miwili ya kichama ya ACT Wazalendo. Mkoa wa kwanza utaitwa mkoa wa Pwani, ambao mkoa huu wa Pwani utakuwa una majimbo ya Kisarawe, Kibaha Vijijini, Kibaha Mjini, Chalinze na Bagamoyo. Lakini mkoa wa pili wa kichama utaitwa mkoa wa Mwambao, ambao utakuwa una majimbo ya Rufiji, Mafia, Kibiti na Mkuranga. Hayo ndo maadhimio makubwa ambayo halmashauri kuu yetu ya chama taifa imeyapitisha, na mimi kama mwenezi wa chama hichi nilipaswa nitoke hadharani niwaambie waandishi wa habari muwafikishie umma kwamba chama chao cha ACT Wazalendo kilivyokaa. Hayo ni maadhimio muhimu waliyopitisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.